Bado kwa sababu ya ni kundi ambalo linaonekana liko open kwa timu tatu. Simba ambao wana alama 6, lakini pia CS Constantine wenye alama 6 pamoja na Bravos wenye alama 3. Na Bravos leo hii wanacheza dhidi ya CS Constantine majira ya saa 1. Kama Bravos atashinda basi naye atakuwa na alama 6. Kwa hiyo ni game ambayo ni kundi ambalo bado liko open hasa kwa hizi timu tatu. Lakini kama itatokea Bravos amefungwa au ametoka sare leo hii, basi atakuwa anatoa green light kwa Simba na CS Constantine, kwa sababu ni timu ambazo zinatumia vizuri home advantage. Ukiangalia Simba michezo yake miwili ya nyumbani tayari ameshinda, lakini pia CS Constantine ameshinda mchezo mmoja nyumbani, ameshinda mchezo mmoja ugenini, na leo hii atakuwa ugenini. Kwa hiyo Bravos yeye mchezo wake aloshinda alikuwa nyumbani, na mchezo wa leo hii yuko nyumbani.
Ndio.
Nyumbani ambako anacheza na timu ambayo mchezo wake wa kwanza ikiwa ugenini ilishinda na ilivyorudi kwao ikashinda. Kwa hiyo ni game ambayo ni ngumu. Kama Constantine atashinda leo hii akawa na alama 9, Simba akabaki na alama zake 6, basi hiyo itakuwa ni green light kwa timu hizo mbili, Simba na Constantine, kwenda katika hatua ya robo finali.
Ndio.
Watakuwa na nafasi kubwa. Lakini kama itatokea Constantine amefungwa alafu Bravos akawa na alama 6, kwa timu tatu zote Simba, Constantine na Bravos wakawa na alama 6, basi hapo bado shughuli itaendelea kuwa pevu mpaka michezo inayofuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani itakuwa ni mapema, lakini mpaka kesho utakuwa na kitu cha kuzungumza kulingana na matokeo ya mechi ya saa 1.
Dakika 2 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kwenda kubonyeza kile kitufe na kuruhusu washindi 20 kila na Joshua Mutale kwa kile ambacho wamekitoa dakika ambazo ameonyesha katika mchezo wa siku ya hii leo.
Mutale ni mchezaji mwenye profile kubwa. Amefanya vizuri katika ligi ya Zambia, lakini kwa sasa hivi amekuja katika klabu ya Simba. Kwanza hapati game time ya kutosha, na hata akipata game time ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana kasi na ni mzuri sana kwenye kupiga penetration pass. Kama utakumbuka kwenye ule mchezo wao dhidi ya Yanga, Mutale alikuwa anapiga pasi mpenyezo kwa Kiswahili ambazo zinapita katikati ya mabeki zinakwenda kwa washambuliaji. Ni mchezaji ambaye ana jicho zuri sana la kupiga pasi na anakaba, anakokota mpira. Nadhani ana vitu vichache sana vya kuongezwa yeye kama mchezaji, hasa kwenye finishing yake. Licha ya kupiga pasi, anapiga pasi vizuri ndiyo, lakini katika pasi 100 au katika pasi 10 basi pasi 5 zinaweza zikawa sahihi, alafu pasi 5 zisiwe sahihi. Ni mchezaji ambaye ana mapungufu kidogo kwenye finishing. Anatoka na mpira vizuri nyuma, anaweza pia akakaba au akakaa eneo zuri akapewa pasi, amejiposition vizuri yeye kama mshambuliaji. Anavokokota mpira kwenda mbele kwenye finishing ni kitu ambacho kinamsumbua. Katika mipira mitano, mitatu au miwili inaweza ikawa na finishing nzuri, alafu mipira mitatu ikaishia kupotea. Kwa umri wake bado ni kijana mdogo, ni mchezaji ambaye anafundishika, na akipunguziwa pressure, akipata game time ya kutosha na benchi la ufundi likakaa naye chini vizuri kumwelekeza kwamba wewe Mutale ni mchezaji ambaye unakaba mpira vizuri, unakokota vizuri, unakaa katika maeneo sahihi, lakini finishing kwenye maamuzi sometimes unakuta Mutale inatakiwa apige shuti, lakini yeye anatoa pasi.
Ndio.
Pasi baada ya kupiga pasi ndefu anapiga pasi fupi, au pasi badala apige kwa mchezaji aliyeko huko eneo zuri anapiga pasi kwa mchezaji ambaye yuko na watu wengi anakabwa. Kwa hiyo finishing ndio kitu ambacho kinahitajika, na ukiwa mchezaji mwenye umri mdogo kufundishika ni rahisi. Mfano halisi ni kwa Muzamiru Yasin Selemba wa Simba. Misimu ya nyuma wakati anajiunga na klabu ya Simba alionekana ni mchezaji ambaye anakaba lakini hana uwezo wa kupiga pasi. Misimu
Ndio. Anasuasua katika kucheza.
Namwambia azidi kucheza mchezo bomba.
Mbona kama haujachangamka hivi? Shilingi 100,000 ni nyingi hiyo.
Ni nyingi, nashukuru.
Aha, basi mimi nikwambia kwamba endelea kucheza zaidi kwa sababu ziko zawadi nyingi ambazo zinakwenda kutoka ndani ya mwezi huu Disemba. Cheza zaidi.
Shukrani.
Kutokea kule Arusha mjini, huyo ni mwakilishi katika draw ile ya pili wa shilingi 100,000 kwa watu 20. Draw inayofuata itakuwa majira ya saa 1 dakika 30, kwa maana ya kwamba tukirudi katika saa lile la pili, nusu saa baada ya hapo tunakwenda kutoa shilingi 100,000 tena inakwenda kutoka kwa watu 20. Wewe unachotakiwa kufanya ni kushiriki mara nyingi ili kuwa miongoni mwa wale washindi. Nenda katika menyu yako ya malipo, na ukifika hapo nenda kalipe bill. Ukiambiwa kuhusu namba ya kampuni ni 5531, ni 553111, namba ya kumbukumbu ni 333 wa maneno Bongo, kiasi ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza na itakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasubiri tu kuwa miongoni mwa wale washindi. Watu ni wengi sana ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia ya YouTube channel ya Bongo TZFM, na mimi naona kile ambacho mnakiandika. Ni waahidi ya kwamba mara baada ya kutoka katika dunia mpya, tukirudi hapa katika saa la pili, cha kwanza kitakuwa kusoma ujumbe wenu, na baada ya hapo tutakwenda kuangazia taarifa nyingine tulizonazo hapa za kimichezo mara baada ya kuiangalia kwa marefu na mapana yake wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wamekifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Bongo FM Perfect Hat-Trick mpaka saa 2 usiku.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi. 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
I say, hivi ni ile ndoto niliota mwezi wa pili nimepoteza hela ndio inanitesa mpaka sasa hivi. Hebu angalia, Meku amenunua gari, Kavishe naye kesho anaondoka na gari yake. Hivi nikifika huko Moshi nitasema kitu gani? Mama Meku. Mama Meku.
Nimekusikia, nakuja.
Sisi kukosa hela mwezi wa 12 wote huu.
Mume wangu nawe mbishi. Yaani kila siku mimi nakwambia watu wanashinda Cheza Pesa uko Bongo FM. Sasa hivi wanatoa gari mpya, kuku, mbuzi, vyote hivyo mume wangu.
Hebu naomba niletee simu yangu nijaribu.
Yaani sio tu uchukue simu, hakikisha pia hiyo simu ina hela kuanzia shilingi 1000 kwenye simu yako, ucheze Cheza Pesa.
Sawa basi mama watoto, nielekeze unafanyaje fanyaje.
Nenda kwenye menyu ya malipo kule unakotuma, sasa unakotuma pesa, nenda kalipie bili. Ingiza namba ya kampuni watakwambia 553111. Kumbukumbu namba weka 333 au weka neno Bongo. Alafu sasa weka hiyo shilingi 1000 ulionayo. Ukithibitisha hapo unakuwa ushacheza. Tunaenda Moshi. Cheza tushinde.
Ndio, na hii ni Super December. Mshua anasema nenda mkoani, suala la kurudi mjini mwachie yeye. Kwa buku tu Toyota IST mpya, mbuzi, kuku, unashinda.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu. Makofi na vigelegele kwako. Makao makuu ya nchi 89.7. 89.7. Bongo FM Dodoma.
Ukisikia sauti ya Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, ujue muda wa kufurahia na familia tayari umefika. Na mshua wacheza pesa anasema Disemba, Disembani anakupa kapu la familia, vitoweo vya hapa na pale, changamsha mdomo na pesa za kutosha. Vipi kuhusu mbuzi wa sikukuu? Mshua anasema bado hajamaliza, kubwa kuliko ni Toyota IST Inatoka mwisho wa mwezi huu. Vyote hivi ni kwa buku tu. Ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bili, ingiza namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba 333 au neno bongo, weka kiasi shilingi 1000 tu. Ingiza namba yako ya siri kuthibitisha muamala kutoka. Kumbuka, Mshua anasema kucheza mara nyingi zaidi unajiongezea nafasi ya ushindi.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Tulitie mkazo hili, tupeane code, tupate majibu, gurudumu liende.
Na uwezo wa mshambuliaji wanacheza kwenye namba za pembeni.
Goli la pili.
Ni goli la pili na tunarejea katika saa la pili tukiwa na nguvu na kasi ile ile ambayo tulianza nayo katika saa ile ya kwanza, tukijadili taarifa mbalimbali za michezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa sasa ndo kwanza tupo ndani ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Tazama kile ambacho kimekuwa katika klabu ya Singida kwa kikosi
Msimu ambao walikuwa wanashiriki michuano ya kimataifa na walicheza dhidi ya klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza akatokea upande wa kushoto, anatokea upande wa kulia, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia yeye mwenyewe ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni winga hatari na ni winga ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza akawasaidia, lakini haitokuwa mapema kwa sababu ni mchezaji ambaye hajacheza kwa muda mrefu, anahitaji muda wa kujiweka fiti ili aendelee, ili aweze kurejea katika kiwango chake kwa 100%. Kwa hiyo haitokuwa mapema kama Masanza ambavyo anaamini.
Bana, mpaka hivi sasa Singida Black Stars katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania.